Of course mimi ni Twali, karibu kwenye eneo yangu na moja kati ya mameneja ambao wanamsimamia championi Shabani Kaoneka ambaye atapambana kesho kwenye ringi pale katika moja ya pambano kubwa sana usiku wa Next Level, kwa maana ya Hassan Mwakinyo atapopigana na Indonga. Yeye ni bondia ambaye anafuata kwa maana second card, atakuwa anapigana Shabani Kaoneka. Kiongozi, mambo vipi?
Ase poa mwanangu, mambo vipi?
Uko vizuri?
Kama kawaida niko poa.
Baada ya muda mrefu tunamwona Kaoneka tena kwenye ringi. Tulivyoongea naye alisema kwamba alienda kutafuta hela, sasa anarudi kupigana. Ulihusika kwenye kumshawishi kurudi kwenye ringi na alikuwa sahihi kipindi ambacho aliamua kustop kwenye ngumi?
Nilihusika kama meneja na ni mtu ambaye niliona talenti yake na nilihusika asilimia kubwa sana. Yeah.
Wakati yuko nje, nini ambacho ulikiona kina miss kwenye mchezo wa ngumi?
Kiukweli ni bondia mzuri, naweza nikasema ni yuko vizuri, ana talent, ana vitu vyake vya tofauti. Kila mtu najua ana utofauti wake, ana ladha yake tuseme. Kwa hiyo tulimisi ladha yake. Ni bondia mkali sana. Kwa hiyo kuna vitu vichache tu vilimisi kwake, ndio tulivimisi. Lakini tunashukuru kwamba amerudi.
Anarejea anaenda kupigana second card. Unadhani itakuwa ni pambano la namna gani? Tumeona mpinzani wake pale amezungumza, wamerushiana maneno mawili matatu.
Mimi nafikiri tutegemee ushindi, kitu kikubwa tu, kwa sababu amefanya mazoezi ya kutosha na ni mtu ambaye ana tekniki za pambano. Mimi nafikiri atawini hilo pambano. Na sio tunafikiri, naamini atawini. Tutegemee tu vitu vya tofauti. Wenye vingamuzi wanunue, wasikose hili pambano kuangalia. Itakuwa pambano kali.
Tofauti ya Kaoneka na mabondia wengine ni nini?
Kama nilivyokuambia, Kaoneka ni mtu ambaye yuko fast kwenye defense na ana maamuzi ya haraka kwenye kukwepa. Ngumi yake pia nzito. Yaani ukiangalia jinsi alivyo mwili wake na ngumi yake tofauti, ni ngumi nzito. Kwa hiyo ni mtu ambaye naweza kuamini kwa upande wangu mimi ni anaweza kufika mbali sana kwenye mambo ya boxing.
Main card ni Hassan Mwakinyo na Indonga. Lakini historia inatuonyesha kwamba Shabani Kaoneka ndio bondia pekee aliyewahi kumpiga Hassan Mwakinyo, ingawa mwenyewe hapendi kuzungumza. Mlimwambia management asizungumze ili hii issue iache tu kwa sababu ilishawahi kutokea, ama imetokea tu kama imetokea bahati mbaya tu kwa ukimya uliokuwepo?
Mimi naamini kuna msemo mmoja anasemaje, kitu kizuri kinajiuza chenyewe. Huhitaji kuongea sana. Wewe kama ni bondia mzuri, huhitaji kuongea sana. Unajua kuna vitu vingine, kwa mfano ana rekodi nzuri ya kumpiga Mwakinyo. Sio lazima aongee sana, ajitape bwana nishampiga Mwakinyo au hivi na hivi, lakini rekodi inaongea yenyewe na watu wanaona. Kwa hiyo mimi napenda kwanza spirit yake, sio mtu ambaye wa kujitapatapa sana kama mabondia wengine. Baada ya mapambano. Yeye akiingia ulingoni anafanya kazi yake, na ndo ambacho Watanzania tunapenda. Aingie bondia aonyeshe talenti yake, baada ya hapo mambo mengine yanafuata. Nilimpiga Mwakinyo na nini, haijalishi, wewe fanya mazoezi, una good talent. Yeah.
Meneja, mmeshawaza kurudi tena kwa Mwakinyo kwa maana kupigana naye?
Hilo nafikiri ni swali lipo kwa management zaidi. Nashukuru kwa kuniuliza, swali zuri. Kwa baadaye nafikiri. Lakini sisi tungependa tupigane na mtu ambaye anaweza akamfanya Shabani apande zaidi. Mwakinyo sawa, lakini tunataka mtu ambaye anaweza akamfanya Shabani apande viwango zaidi. Kwa hiyo kwa Mwakinyo inawezekana, huwezi jua kwa mazingira, lakini tunaweza kusema kwamba sisi tunaamini tukipigana Mwakinyo tutampiga hata kama tutapigana naye tena.
Kwa maana yako ni Hasani aweze kumpandisha Kaoneka.
Kwa sasa hivi mimi naamini kwa ngumi za kibongo hapana, hapana, hapana.
Neno lako moja ama neno lako la mwisho kwa wapenda ngumi, mashabiki wa Shabani Kaoneka, kesho pale Ubungo Plaza atapanda kwenye ringi, una nini la kuwaambia?
Wategemee ladha nzuri kwenye masuala ya boxing. Na mimi naamini Watanzania walimisi sana Shabani. Kwa hiyo naamini wana hamu ya kumuona. Mimi naweza kusema kwamba hatutowaangusha. Hatutowaangusha kwenye hili pambano kwa sababu tumejipanga na ana vitu vya tofauti anataka kuvionyesha kesho. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba nawashawishi watu wahudhurie, waangalie hili pambano, watafurahi wenyewe.
Sema asante kwa time yako.
Asante sana kiongozi.